Mambo manne ambayo Bwana Yesu alifanywa kwetu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Mstari wa 30 Biblia inasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Yesu alifanywa kwetu mambo manne. Yesu alifanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu alifanywa kwetu haki. Jambo la tatu, Yesu alifanywa kwetu utakatifu. Jambo la nne, Yesu alifanywa kwetu ukombozi. Leo nitazungumza mambo mawili, alafu kwa neema Mungu kesho nitazungumza mambo mawili. Mungu wetu uliye hai, hujawahi kuleta watu bure, hujawahi kukusanya watu bure. Kila wakati uliwapa watu nafasi ya kuingia na kusikiliza, kuingia kwenye nyumba yako au kwenye semina au kwenye makongamano na wakasikiliza. Mungu ulipata nafasi ya kuyahamisha maisha yao kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Ninaomba Bwana Yesu, kila mmoja aliyekaa mahali hapa kusikiliza, maisha yake kwa namna moja ama nyingine yageuke na yabadilike. Ninaomba ponya, fungua, na naomba Bwana Yesu weka huru mitizamo ya watu na wapandishe mahali ambako Mungu unataka kuwatazama, wapandishe mahali ambako Mungu umepakusudia, katika jina la Yesu. Kila neno ambalo utanipa kulisema na kila ufunuo usianguke chini, ukawe ni sehemu ya maisha kila mmoja aliyoko mahali hapa, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi nisaidie kusema amen. Jana nikasema mambo mawili ambayo ni sababu ya mabadiliko ya maisha ya watu wengi. Jambo la kwanza nilisema kuamini, na jambo la pili nilisema kukiri. Warumi sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema kwa moyo mtu amini akapata haki, na kwa kinywa mtu ukiri akapata wokovu. Na jana nikasema wokovu huo sio ule wokovu wa milele, ule wokovu wa roho yako wa kutolewa kwenye mikono ya dhambi na utawala wa mauti. Sijasema huo tu peke yake. Kwa sehemu ya jana niliyofundisha, wokovu unaosema pale ni wokovu unaolenga maeneo mbalimbali ya maisha. Ni wokovu kutoka kwenye magonjwa na uonevu wa nguvu za giza. Nazungumzia masuala ya magonjwa, uonevu wa nguvu za giza, mashambulizi ya kipepo. Ni wokovu kutoka kwenye uonevu wa nguvu za giza, wokovu kutoka kwenye magonjwa na vitu kama hivyo. Ni wokovu kutoka kwenye mikono ya laana. Ni wokovu kutoka kwenye mikono ya umaskini. Ni wokovu kutoka kwenye mikono ya addictions mbalimbali, uraibu mbalimbali. Utakuta mtu anateseka na ugoro, anakula mkaa mwingine, anakunywa pombe, mwingine ni master kwenye sigara, ana miaka kadhaa sasa hajawahi kutoka kwenye hilo eneo. Ni wokovu kutoka kwenye vile vitu. Ni wokovu kutoka kwenye ugumu wa maisha na mateso kwenye maisha. Leo kuna watu wanaishi maisha mabaya sana, wapo wengi sana. Ni wokovu kutoka kwenye shida za kindoa na familia. Haya ambayo nayasema, kama usipoyaelewa na kuyazingatia, maana yake tutakuwa tunafanya kazi ya hasara, na sisi tunataka tufanye kazi ya hasara. Natamani usikilize na maisha yako yabadilike. Sema amen. Amen. Kwa unataka vitu viwili. Cha kwanza unataka kuamini haya mambo unayoyasikia, hii misari ya Biblia tunayokusomea, usipoiamini utafanya mark time kanisani, utafanya hasara kukaa kwenye viti vya kanisa, utakuwa mgonjwa wakati ulipaswa kuwa mzima, utakuwa maskini ombaomba, mhitaji asiyekoma kuhitaji wakati ulikusudiwa kuwa tajiri. Utaishi kwa kuolewa, kuachika, kuolewa na kuachika wakati ulikusudiwa kuvuta upendeleo. Inasema Bwana akubarikie na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Haya mambo hayatakutokea. Utapata matokeo haya mambo. Kuna watu hapo utakuta kila mahali ukienda wanakufukuza. Hivi na habari, kuna watu wanaishi kwenye haya maisha, kila mahali akifika, hata kama umeweka spray, watu wanakuwa wanasikia harufu ya mavi. Wako na ni wengi. Kuna watu wana roho za kukataliwa, ukifika mahali watu waone sababu ya kufukuza, wanajikuta wamekufukuza. Sasa utakuta ndio mwanamke ameolewa, ndani ya miezi 6 ya kwanza mume wake anamuona kama yeye, kama mwanaume mwenzake.
Hakuna chochote ambacho anakiona cha maana kwake. Ni kwa sababu kuna vitu vimefanyika juu yake na kuna roho za giza zimeachiliwa juu yake. Kuna watu ambao wanateseka na roho za kifamilia, madhabahu za kifamilia, madhabahu za uovu. Yaani maana yake kuna standard za kipepo zimewekwa nyumbani kwao ya kwamba hakuna mtu wa familia hii mwenye ruhusa kushika milioni. Hakuna mtu wa familia hii mwenye uwezekano wa kuolewa na kukaa kwenye ndoa. Hakuna mtu wa familia hii mwenye uwezekano wa kupata mtoto aliyesoma. Wanakuwa wamefungwa kwenye ile mipaka ya kipepo. Wamechorewa mipaka ya kwamba unaishia pale pale ufiki. Na Wakristo wengi wako makanisani na wanaishi kwenye mipaka. Si nawaombea mara kwa mara. Wengine wana makuhani wa kipepo. Kuna watu tunaita makuhani wa kipepo. Anaweza kuwa ni ndugu yako fulani, nyumbani ana madhabahu fulani ya maana kabisa, na ni kuhani ndiye ambaye anaamuru, ndiye anayechunga watu rohoni. Anasikia huyo kuhani ya kwamba fulani, mtoto fulani siku hizi yuko Dar es Salaam amepata kazi. Unashangaa ghafla akapata kisukari, anarudi nyumbani. Ni makuhani wa kipepo ambao wanahudumia hizo familia kwa namna ya kipepo. Sasa usipoamini nini Yesu alifanya kwa ajili yako, na usipojifunza kuyasema haya mambo kwa ujasiri mbele ya dhoruba fulani za kimaisha, mbele ya changamoto fulani za kimaisha, utateseka sana. Naomba niseme kwa masikitiko, utateseka sana. Kama wewe ni watu ambao wamezoea kwenda kanisani kwa mazoea, wanayo tamaduni ya kwenda kanisani kwa mazoea, lini utaacha kwenda kanisani kwa mazoea? Kwa sababu baba yako na mama yako walikuwa kwenda kanisani kwa mazoea, waliopita walikuwa kwenda kanisani kwa mazoea. Unakumbuka baba yako alikuwa anakunywa pombe na anaenda kanisani, au anatoka kanisani na anakunywa pombe. Unakumbuka haya mambo. Utakubalije kuendelea kuishi kwa mazoea kanisani? Ukizingatia pia unyakuo umekaribia kurudi, Yesu amekaribia kuja kulichukua kanisa. Una Wakristo bado wanateswa na dhambi, bado wanateswa na umaskini, bado wanahangaishwa, hawana maisha. Wakati Yesu anakuja kuchukua kanisa, moja, lisilo na mawaa, nitazame mimi, niangalie mimi huko. Mbili, lisilo na hila. Kuna watu nawasaidia tu mahali ili awe na attention asiondoke hivi hivi. Tatu, lisilo na makunyanzi, makunyanzi ambayo Biblia inasema limesafishwa kwa maji katika neno. Imagine. Sasa usiposikiliza neno utatembea na uchafu. Usiposikiliza neno utatembea na makunyanzi. Shati lako halitakuwa limenyoka vizuri. Ukisimama mbele za watu, imagine umesimama kwenye interview, alafu shati ni kama limetafunwa kama na panya. Yaani ni kama limekaa kwenye sanduku mwaka mzima. Unasimama mbele za watu. Mimi naamini hilo jambo la kwanza litakudisqualify na hiyo kazi. Jambo la kwanza. Kuna watu wengine wanaonekana hivyo kwa ulimwengu wa roho. Sasa katika yote haya, kwa nini usikilize kwa mazoea? Kwa nini uondoke mtupu? Alafu kwa nini uanze kushangaa kiatu cha mwenzako? Alafu kwa nini usitazame nywele za mwenzako? Kwa sababu ni za kwake, sio za kwako. Ungepambana na wewe kama umezipenda uwe nazo. Come on. Ni muhimu sana haya mambo. Naweka utangulizi huo ili kusaidie. Mimi nimekuwa, wakati nakuwa sikuwa nimefikiria kwamba pana mambo mengi hivi kwa ulimwengu wa roho na kwenye maisha. Baada ya kuwa mchungaji ndo nikajifunza ukiroho wa maisha. Maisha na ukiroho mwingi jamani. Watu wa Mungu, maisha na ukiroho mwingi. Namna pekee ya kuyafanyia fair, yapeleke kwa Mungu. Yana ukiroho mwingi mno. Unashangaa mwenzako anaanza kuteguka hivi, akataka kuanguka, toka siku hiyo hapa panaanza kuvimba, hatembei tena. Alafu sema alijikwaa. Maisha na ukiroho mwingi. Mtu ana kidonda akiponagi, huu ni mwaka wa 5. Maisha na ukiroho mwingi. Alikuja mama mmoja pale kanisani, damu zimemtoka puani siku ya 3 ya 4. Na hapo alipo alikuwa amebakisha dakika chache mbele apate stroke. Alikuwa na huo uhakika. Aliwahi kushuhudiwa na mzee wangu wa kanisa, njoo kanisani, akuja. Asa ile siku damu zimetoka ndo akamkumbuka na akakumbuka namba yake ya simu kwamba aliwahi kumshuhudia, akaja anakimbia. Amekuja na mtandio wake umejaa damu. Anasema, yani unajua kuna ile hali mtu akikaribia kufa anakuwa anaona hiyo kitu inamjia. Akakimbia. Akaja kanisani nikamwombea. Na baada ya kumwombea, pastor, majasho yalimtoka yule mama kama vile ametoka kuoga. Sasa connect kati ya majasho kutoka na damu kutoka inakuwa ni kama viendana. Alafu alivyoinuka pale damu ikakata. Nazungumzia inaelekea wiki ya pili. Yuko sawa? Mzima. Wakati namuombea Unaona shetani alivyo, wakati namwombea akaanza kupooza mbele yangu na kuanza kukakamaa. Maana yake ndio hali ambayo ilipaswa kumpata dakika chache zilizokuwa zinafuata mbele. Angekakamaa na kwa sababu ananiambia napooza, najisikia hivi. Nikamwambia hamna shida, si ndio kinaondoka, sababu ndio niko hapa. Hiyo kitu ikamuondoka na sasa hivi ni mzima. Najaribu kuwaza angekaza moyo ndani ya dakika 30 mbele angeshaondoka. Huo ndio ulimwengu wa roho. Sasa mimi nakufundisha haya mambo alafu sitake kuyaelewa. Nasema haya mwanzoni kwa utangulizini kwa sababu changamoto kubwa ya Afrika ni maarifa. Unaona, bora umkamate Mungu kwa sababu hata wazungu wametuchezea michezo mingi sana. Wanakuambia hakuna dawa ya ukimwi. Wasikilize kama wanakufa na ukimwi Ulaya. Umewahi kusikia kitu kama hicho? Hata kusikia ukimwi Ulaya hausikii. Ila wanakuambia US, wanakuambiaje? S USAID, USAID. Wanadili na masuala ya ukimwi, wanawasaidia yani wazungu. Bora tumeelewa elewa sasa hivi. Alafu kule wanatiba. Wanasema ya kwamba masuala sio ya kansa haina tiba, ni ninyi Afrika. Yes. Kuna mambo mengi ambayo Afrika wanakufa nayo, lakini kule wala hata hayapo hata kwenye list ya vitu vinavyoua watu. Ndio maana namshangaa Mkristo ambaye akomai kwenye mambo ya kimungu. Mimi namshangaa sana. Namshangaa Mkristo ambaye halazimishi vitu vya kwenye Biblia. Mimi namshangaa sana. Mimi nakushangaa inawezekanaje umeamka asubuhi mpaka unaenda kulala hujasoma mstari hata mmoja wa Biblia. Mimi nakushangaa sana. Mimi namuona mtu ambaye hayuko serious. Sasa miaka kadhaa iliyopita baada ya kuokoka nilishika Biblia nikamwambia Mungu, nataka nijue hiki kitabu ni kwa ajili ya kuongoza matukio ya ibadani au ni kwa ajili yangu. Nitaka nipate huo uhakika. Ni kwa ajili ya matukio ya ibada mbalimbali, kwa sababu niliona wakati nikiwa KKT wanatumia Biblia kuongoza ibada Jumapili, wanatumia Biblia kwenye mazishi. Yaani kitabu pekee ambacho kinafunguliwa kwenye matukio fulani ndio hicho. Kwenye mazishi inafunguliwa. Wanapomwagia udongo kwenye kaburi wanasoma Biblia. Si kitabu naona kama sio rafiki sana, sababu kinaongoza matukio mengi mengi, mengine hayafurahishi hivi. Nikatafuta kujua hiki kitabu ni cha matukio ya kanisani au ni kwa ajili yangu. Nilikuja kupata mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Pastor Christian Kilomi, una haja hata kumfahamu. Mwaka 2012 nikiwa niko chuo nikaanza kumsikia, ndo nikagundua Biblia iliwekwa kwa ajili yangu, na ndo nikagundua kwamba pasingekuwa na Biblia pasingekuwa na imani. Nikaanza kuisoma Biblia kama maisha yangu, kama hatima yangu, kama kesho yangu. Sasa mimi namshangaa Mkristo ambaye amekaa na Biblia ina mende, inafunguliwa Jumapili peke yake. Inakuwa na shida hiyo. Na nataka kutoka kwenye maisha fulani. Sema kwa sauti, Mungu ninaomba neema. Sasa nisikilize kwa makini. Umesikia Biblia imekwambia, sio Pastor Ibra amekwambia. Biblia imekwambia Yesu amefanywa kwetu. Mambo manne. Unachukuliaje haya mambo? Kwa sababu amefanywa kwako. Yesu amefanywa kwako. Haya mambo manne unayachukuliaje? Tuna kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Nitakuwa hapo hapo mpaka nitakapomaliza semina. Bali kwa yeye, yeye nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa yeye Yesu Kristo ninyi mmepata kuwa, ninyi mmepata kuwa. Aha, nilikuwa nasoma Biblia hilo eneo, Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha. Kwa hiyo hauko ndani ya Kristo bure. Hauko ndani ya Kristo bure. Mwambie jirani yako hauko ndani ya Kristo bure. Mwambie tena kwa sauti nikusikilize. Okay, maana umepata kuwa kitu fulani kwa kuwa ndani ya Kristo. Kwa yeye ninyi mmepata kuwa. Maana yake ulipoingia ndani ya Kristo siku ya kwanza umeokoka, au kama utaokoka jioni ya leo umepata kuwa. Kwa maana yake ukiingia ndani ya Kristo unakuwa kitu fulani au unakuwa mtu fulani. Si ni sawa? Mmepata kuwa. Kwa hiyo maana yake ndani ya Kristo wewe sio mtu bure. You are not a church goer, mwenda kanisani. Ulipoingia ndani ya Kristo ulikuwa kitu fulani. Na ulipata vigezo vya kuwa mtu fulani au kuwa kitu fulani. Mimi nilipoyajua haya ndio yaliyogeuza maisha yangu kwenye mwanzo wangu wa wokovu.
Mpaka leo ndo msimamo wa maisha yangu. Kwa hiyo manake mimi sio kitu bure baada ya kuingia ndani ya Kristo na baada ya kumpokea Kristo ndani yangu. Alafu inasema Biblia, angalia haya maneno, aliyefanywa kwetu. Aliyefanywa kwetu. Kwa maanake kuna mambo Yesu alifanywa kwa ajili yetu. Mungu alijua baba yako mzazi hawezi kufanya hayo mambo manne. Mungu alijua dini yenu haiwezi kufanya hayo mambo manne. Mungu alijua jamii uliokuwa umekulia haiwezi kufanya hayo mambo. Mungu alijua zaidi sana nchi yako, mahali ulikozaliwa kama Tanzania haiwezi kufanya haya mambo. Mungu alijua mchungaji wako hawezi kufanya haya mambo. Ndio maana akamtoa Kristo ili kupitia Kristo yeye afanywe hayo mambo kwa ajili yako. Sema amen kubwa. Yesu akafanywa haya mambo manne kwa ajili yetu. Kwa maana haya mambo manne huna haja ya kuyalipia. Hayaji kwa sababu umefunga sana, hayaji kwa sababu umeomba sana. Haya mambo manne. Kuna mwenzenu mmoja jana nilikuwa nazungumza naye. Alikuja nikamuuliza hivi, kiuzi hiki ambacho umekifunga hapa ni cha nini? Kwa sababu nachojua akina mama wengi wale watu wazima, akina bibi wengi, mtu anapozaliwa mara nyingi waga wanamfungia kitambaa cheusi au chekundu. Ni rangi mbili tu ambazo zinawakilishaga mizimu, nyeusi au nyekundu. Wanamfungia na wanamshonea, wanamwekea pale, wanasema ni kwa ajili ya ulinzi. Wangapi mmewahi kuona kitu kama hicho? That's good. Au wengine huweka uzi, au wengine wanasema mabangili ya mizimu, anavaa upande huu. Kuna mtu mmoja nilimwambia kanisani akasema upande huu ni bibi, upande wa kulia ni babu. Kwa ana bangili mbili, anatembea na babu na bibi, kwa ni roho za mizimu. Kuna bangili fulani ambazo zinawakilisha roho za mizimu na huwezi kuzipata sokoni, zipo kwa watu fulani maalum maalum ambao ni waganga wa kienyeji au wakuu wa giza. Sasa yule mama amefungiwa kauzi. Nikamwambia kauzi maana yake nini? Angekopa hapa ningecheki, kwa sababu nilimwambia nenda kakate, sikutaka kumkatia mimi. Akaniambia mchungaji wao aliwapa vitambaa, na kwenye vile vitambaa wanakuwa wanang'oa nyuzi, zile nyuzi ndo wanajifungia pale. Nikawaambia hivi, laiti mchungaji wenu angewafundisha mmekuwa nini baada ya kuokoka, mngejua mmekuwa nini, msingejifunga hizi nyuzi. Kwa sababu Yesu hawakilishwi na vitu vya nje, Yesu anawakilishwa ndani ya moyo wa mtu, alafu matokeo yake yanakuja mwilini nje. Sasa najaribu kujiuliza maswali, kama wewe Mkristo unatembea na uzi ambao wakati mwingine unawakilisha uchawi, je, mpagani afanyaje? Na je, mpagani atakapokuona umebeba kile kiuzi itakusaidia nini? Kuna changamoto kubwa ya kiufahamu. Tena hiyo changamoto kubwa iko Afrika. Wengine unatembea na msalaba wa Yesu. Yesu wa watu yuko uchi, amekaa hivi, hajazikwa, hajaenda. Kwa hiyo jaribu kufikiria, jaribu kufikiria. Mpaka leo unatembea kwenye hivyo vituko. Yesu alishakufa, alishapelekwa msalabani, akazikwa, akafuka, akapaa, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kila siku una hivyo vituko. Na unashangaa kwa nini maisha yako yanaharibika kila siku. Ni kwa sababu software waliokuingizia mwanzoni ilikuwa na virus. Ndio maana ina collapse kila wakati. Sasa Yesu alifanywa kwetu. Sema kwa sauti, Yesu alifanywa kwangu. Maana kuna mambo ambayo Yesu alifanya kwako. Jambo la kwanza, andika hekima itokayo kwa Mungu. Moja. Andika moja inayoeleweka. Yesu alifanywa kwako hekima itokayo kwa Mungu. Mandarabakos. Ya. Yesu alifanywa kwako hekima itokayo kwa Mungu. Yesu alifanywa kwako hekima itokayo kwa Mungu. He was made the wisdom from God. He was made, alifanywa kwako hekima itokayo kwa Mungu. Yesu ni hekima itokayo kwa Mungu. Na alifanywa kwako hekima itokayo kwa Mungu ili usiishi katika upumbavu tena, ili usikosee kuamua tena. Nataka niwafundishe hapa leo, ili usiharibu hatima yako, ili miaka 10 ijayo usije ukajuta ukasema light inge ninge. Ili ondokane na zile lugha za majuto. Yesu alifanywa kwako hekima itokayo kwa Mungu. Nisikilize, tunaposema hekima itokayo kwa Mungu, maana yake tunashuka mpaka kwenye level ya maamuzi na machaguzi ya maisha. Nenda kaangalie Sababu kwa nini maisha ya watu wengi yameharibika? Yameharibika kwa sababu ya mambo mawili ambayo yanaoana. Ni kama jambo moja. La kwanza ni uchaguzi, la pili ni maamuzi. Maisha ya watu wote ambao wanayaona hapa Kakola ni matokeo ya maamuzi fulani ambao waliwahi kuyafanya. Nasemaga hivi, maisha yako leo ni matokeo ya maamuzi uliyowahi kuyafanya jana. Kama leo unapigwa ngumi sana na mume wako, ujue hizo ngumi sio shetani, hizo ngumi sio mapepo, hizo ngumi ni maamuzi fulani uliowahi kuyafanya wakati fulani wa maisha yako. Maisha unayoona, jumla ya maisha ya mwanadamu ni maamuzi. Na Mungu huyu kama mwelewe vizuri, lugha yake ni rahisi sana. Kumbukumbu 30 mstari wa 19 anasema hivi, nazishuhudiza mbingu hivi leo ya kwamba mbele yako nimeweka uzima na mauti, alafu kingine baraka na laana. Alafu Mungu katika uungu wake akatoa ushauri akasema, chagua uzima ili uishi wewe na wanao. Hapo nilijifunzaka kitu kimoja, Roho Mtakatifu alinisemesha akasema hivi, unapochagua vibaya, ile consequence ya uchaguzi mbaya, matokeo ya uchaguzi mbaya hayataishia kwako, yanaenda mpaka kwa watoto wako. Kwa hiyo maanake matokeo ya mtu kuchagua vibaya wakati fulani wa maisha yake inaweza kuleta madhara ya jumla kwa wazao wake. Matokeo ya mama kuchagua movie fulani zikae nyumbani kwake, utaanza kuona baadhi ya tabia ambazo hujawahi kuziona kwa watoto. Matokeo ya mama kuchagua kuweka nyimbo za Bongo Flava za wanamuziki fulani akiwa anadai kwani Bongo Flava ni dhambi, ndio matokeo ya roho za kipepo kuingia kwa ile nyumba. Siku moja mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anashuhudia hiki kitu, alikuwa anasema haya maneno, nisikize kwa makini, kila mmoja nipe attention. Akasema hivi, kuna kijana mmoja alikuja amwombee. Katika kumwombea, baada ya kufunguliwa, yule kijana akashuhudia akasema hivi, nilikuwa natazama movie. Sasa wakati alikuwa addicted kwenye movie na uraibu huo wa movie, siku moja kuna mtu alitoka kwenye screen akamwingia akapotea kwenye mwili wake. Nazungumza hivi, ulikuwa unaangalia movie hizi, unaangalia movie, alafu anatoka mtu kwenye movie unamuona anaishia kwenye mwili wako. Na anasema toka siku ameishia kwenye mwili wangu, maisha yangu yalivurugukia pale pale. Watu wanafikiri naangalia tu movie na poteza jioni, yani na spend angalau kuangalia na refresh na kuambia, wakati ni exchange ya spirit, ni exchange ya roho, ni mbadilishano wa roho, wanakuingizia roho. Huwezi ukaangalia movie za mazombi alafu kesho sio zombi. So, ni mabadilishano ya roho. Huo zombi utaanza kuona uelewi vitu. Mtu anakusemesha unasemaje? Sijakusikia. Ni zombi, yani imeanza kuja kwako. It's very simple. Angalia, leo ukimwona mtu ana matokeo fulani, ujue ni uchaguzi. Wanakuambia vijana, na wanandoa, in fact, wanandoa wengi waliookoka huweka nyimbo za Bongo Flava kule usiku wakiwa na wenzi wao chumbani, wakidai ya kwamba kwani si mahaba, kwani huyu mke, kwani nimelala na mke wa mtu, nimelala na binti wa mtu, si mke wangu, nakula mahaba. Ambacho kijui ni kwamba yule mwimbaji pete yake ina fuvu la kichwa la mtu, cheni yake ina fuvu la kichwa la mtu, mkanda wake chuma ya hapa ina fuvu la kichwa la mtu. Maana yake anawakilisha chini, anawakilisha kuzumu. Kwa maana yake kile anachokimba anakuletea roho za kutoka kule, na ubunifu ambao anaucheza ule ubunifu wala sio yeye. Kuna pepo alimwingia chumbani kwake akiwa amefumba macho, alafu anavuta ile kitu hivi, niibuke na staili gani ya kucheza? Wale pepo wanamjia. Unaambiwa hivi, Michael Jackson, listen to me very carefully. Nani amekusikia habari za Michael Jackson? Angalau au nani amewahi kumsikia Michael Jackson? Unaambiwa hivi, nyumbani kwake palikuwa na mti mkubwa, ule mti mpaka anakufa ulikuwa pale pale. Akitaka kupata staili ya kucheza, wanakuambia hivi, alikuwa anapanda kwenye ule mti, anakaa kwenye yale matawi masaa, hata masaa 6. Maanake kuna roho ambazo zilikuwa zimeunganishwa na ule mti, anafanya exchange na zile roho. Ndio maana nakwambia Michael Jackson alikuwa na uwezo wa kulala hivi na anguki. Unafikiri kilichokuwa kinamshika ni kitu gani? Unamwona alivyokuwa anateleza. Unafikiri kinachomtelezesha? Jaribu wewe jaribu tu kufanya sasa hivi uone kama utaweza.
Utagundua sio tu step, kuna roho nyuma yake. Jaribu kufikiria, ndio mmekaa chumbani, eh? Alafu nasikia kale kawimbo cha taratibu, cha taratibu, cha mahaba. Unasemaje? Mimi napendaga slow motion kama hizi. Issue haipo kwenye slow motion, ipo kwenye roho iliyompa hiyo idea. Mnashangaa toka siku hiyo mmeangalia na mpenzi wako au na mke wako, ndo siku ambayo roho za giza ziliwaingia, na inakushangaza kwa nini ndoa inavunjika. Yesu alifanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Na tunaposema hekima ya Mungu, tunakuja kwenye machaguzi mbalimbali ya maisha. Because it needs wisdom. Inataka hekima kujua nini ufanye, wapi ufanye, ufanye na nani, na ufanye kwa namna gani. Hiyo ni hekima. Inapokuja kwenye swali la nifanye nini, inataka hekima. Inapokuja kwenye swali la nifanye wapi, inataka hekima. Inapokuja kwenye swali la nifanye na nani, Biblia inasema enenda na wenye hekima utapata hekima, lakini rafiki wa wapumbavu ataumia. Umeona hiyo kitu? Kwa maana yake ukichagua kutembea na wapumbavu, Biblia imekutabiria, uhitaji nabii wa kutabiria, imekwambia hivi, mtaumia tu. Biblia imekwambia hivi, heri mtu yule asiye kwenda katika shauri la wasio haki. Kuna Wakristo mko mahali hapo unashauriwa na mtu ambaye hajaokoka. Tena mchana huu anakata na kushauri, unajua ni mlevi wa pombe. Na nakwambia jambo hili fanya hivi na hivi. Na Biblia inasema amebarikiwa mtu yule asiyekwenda, yani maana yake asiyeishi kwa kushauriwa na wasio haki, wala akuketi katika njia, wala akusimama katika njia ya wakosaji. Hao tunaita ni sinners. Yaani ni mtu ambaye anafanya dhambi na anajipongeza, na anayefanya dhambi na kurudi akaanza kulia, nimemkosea Mungu. Ni wale wanaofanya dhambi na anarudi na anampa tano mwenzako, nimeshamchukua mke wa mtu, nimeshakwambia anishindi. Anampa tano kabisa. Sizungumzii wale ambao wanalia baada ya kufanya, nazungumzia wale ambao anajisifia baada ya kufanya dhambi. Huyo ndo rafiki yako. Wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Umekaa kaa na watu wanacheka cheka bila sababu. Akipita mtu mnene mnaanza kucheka. Yani uko hivyo yani. Ndio umekaa. Alafu nashangaa kwa nini maisha yako yanaharibika. Yesu Kristo alifanyika hekima itokayo kwa Mungu ili ujue. Sema kwa sauti, ili nijue. Sikiliza, ili ujue ya kwamba huyu rafiki napaswa kumwacha leo. Ili ujue ya kwamba kile kijiwe akinifai, kile kijiwe akinifai. Ili ujue ya kwamba hii kazi hata kama inanipa mshahara hainifai. Watu wangejua hii kitu, tusingekuwa tunahangaika na watu na kushauri watu. Tumwambia nimeajiriwa baa pastor, nimeajiriwa baa, lakini mimi sinywagi pombe. Issue haipo kwenye kunywa pombe. Issue ipo kwenye unachokiangalia na kukinusa. Huwezi kutudanganya, sisi ni watu wazima. Kwani aliyevuta sigara alianzaje kuvuta sigara? Unafikiri kuna mtu amezaliwa anavuta sigara? Hakuna mtu amezaliwa anavuta sigara. Kuna siku alikuwa amekaa na wavuta sigara. Moshi wake ulipomwingia, ule moshi wa sigara ulipomwingia, alipiga chafya siku ya kwanza. Akamwambia, nyinyi mnaniletea hiyo harufu mbaya bwana. Akajitoa pembeni, ila aliendelea kutembea nao. Kesho yake pia akasikia ile harufu. Mara hii ya kupiga chafya. Kesho kutwa tena akaendelea kutembea na wale watu. Nazungumzia kesho kutwa, mkini ni wiki ya pili. Mara hii haimpi shida. Mara hiyo anamwambia sasa, siku hizi siopigi chafya, chukua onja kidogo. Hakuna mtu ambaye alizaliwa na kunywa pombe, ila alianza kidogo kidogo. Yesu Kristo alifanyika kwetu hekima itokayo kwa Mungu ili tuwe mamasta, tujue kufanya machaguzi sahihi ya maisha. Ili ujue this is major, this is minor, hiki hapa kinafaa, hiki hakifai. Paulo leo kusema kwamba vitu vyote ni halali, lakini sio vyote vinafaa. All things are lawful but not all things are expedient. Imetumia neno la Kiingereza expedient. Maanake not all things can edify you. Mambo yote ni halali, lakini sio yote yanajenga. Paulo anasema hivi, na mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu. Huyo ni Paulo. Na anasema vile kwa sababu ana ufunuo wa Kristo amefanyika nini kwake? Kwa maana yake hawezi kuendeshwa na jambo tena. Na waambiaga watu ya kwamba toka siku nimezaliwa mara pili, in fact baada ya kuzaliwa mara pili, kuna vinywaji vingine ambavyo unakuta kinywaji kimeandikwa zero alcohol. Kwa nini waandike hivyo? Kwani soda imeandikwa zero alcohol? Kwa nini wanajitetea sasa?
Yaani sasa hii ni Grand Malta. Kwa nini uandike zero alcohol? Sasa kwa nini wajitetee? Yaani kwani umekuwa mtu anasimama mwanaume anasemaje? Mimi ni mwanaume jamaa, mimi sio mwanamke tafadhali. Tunapata shida, tunaanza kujiuliza maswali. Au una shida ya akili? Kwa sababu wewe ni mwanaume. Okay fine. Grand Malta anakuambia hivi ni zero alcohol. Kwa nini uandike zero alcohol kama haina alcohol? Kwa nini uandike zero alcohol kama haina alcohol? Eh? Kuna siku niliona kuna kinywaji kimoja kinaitwa nini, energy drink. Toka siku nimekishika, nilivyokiangalia hivi, roho yangu ilipiga alarm ndani, hiki sio kinywaji cha kunywa. Mtu mmoja akasema ukinywa kile kichupa kimoja ni sawa sawa na mtu aliyevuta sigara kadhaa kwa siku. Kwa maana yake ni addiction, bado ni uraibu. Imagine. Na watu wengi mko mahali hapa, mambo mengi unayafanya yanaharibu maisha yako ni kwa sababu Kristo hajafunuliwa ndani yako. Ndio maana Paulo aliwalilia Wagalatia akasema, vitoto vyangu vidogo ninawaonea utungu ili Kristo aumbike, mpate ufunuo ya kwamba Kristo alifanywa kwenu hekima. Nawaonea utungu. Mabinti mlioko mahali hapa, mabinti wadogo, nisikilize kwa umakini. Nisikilize mimi kwa umakini. Ingia kwenye ndoa, hujaingiliwa na mwanaume. Vijana wa kiume ndio kwanza hawataki kukubali ya kwamba unaweza kuoa bila kumtest binti. Mabinti wanasema asiponitest amesema ataniacha. Vijana wa kiume wanasema nisipomtest nataka nijue kama anazaa au hazai. Sikiliza watu wa Mungu, haya maisha hayaendi hivyo. Alafu akikutesti akagundua unazaa, aenda kuoa mwingine mzuri sasa. Kwa sababu kumbuka alikuja kukutest. Sio kukuoa. Na alikuja kutest kama naye yuko sawa. Kwa alipokutest ukazaa, anatafuta mwingine fresh ili aanze vizuri. Na inawashangaza kwa nini hamkai kwenye ndoa, kwa sababu ya haya mambo. Nini kinatokea? Kristo hajafunuliwa kwako kama hekima itokayo kwa Mungu. Niko saluni siku ya harusi, vijana wakaanza kuniambia, Pastor, samahani, naomba tukuulize swali. Niambia karibuni. Wakaniuliza, Pastor, vipi? Huyo ambaye unamuoa umeshakutana naye mara ngapi? Nikamwambia hapana, sijawahi. Wakamwambia Pastor, hakuna shida. Sisi tunafahamu pia madhaifu ya wanadamu. Mapasta wengi tunaona kwamba ni wakali kwenye ile eneo. Kwa hiyo wala usipate shida pastor, wala usihangaike. Tunakuuliza tu swali. Nikamwambia hapana. Wakanicheka sana. Alafu baadaye wakaniuliza swali, je, na yeye unaamini ya kwamba hajawahi kuingiliwa na mwanaume? Nikasema naamini. Akacheka sana. Nini kinatokea? Ni kwa sababu Yesu hajafunuliwa kwao. Kwao hilo ni jambo haliwezekani. Ndio maana maamuzi ya vijana wengi yameharibika. Hawawezi kuyaona maisha katika picha sahihi, ni kwa sababu ndani pameharibika. Kristo Yesu alifanywa kwetu. Sema kwa sauti, alifanywa kwangu. Surprise, alifanywa hekima itokayo kwa Mungu, ili unaposimama kwenye swali la maisha ujue nini cha kuamua. Unapokumbana na njia panda kwenye maisha, nipite hapa au nipite hapa, nimpokee huyu au nimkatae huyu, yeye Kristo anakuja kwa hilo swali unapokuwa kwa njia panda. Yesu alipoingia ndani yangu na nikaanza kumfuata, ndio nikagundua mwisho wa kila anachokitafuta mwanadamu ni Kristo. Yaani nilipookoka ndio nilipataga majibu ya mwisho. Mwisho wa kila anachokitafuta mwanadamu ni Kristo. Na light vijana wangemfuata Yesu kama nilivyomfuataga mimi, hakuna kijana angekuwa na hatima ndogo. Nakumbuka. So, naomba kidogo nielezee mambo kadhaa. Naposema hekima ya Mungu, ninamaanisha kitu gani? Nisaidie kuandika mambo yafuatayo. Hekima maana yake ni ufahamu wa tofauti juu ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Ufahamu wa tofauti juu ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Anaposema hekima kwenye huu mstari, maana yake ni ufahamu wa tofauti juu ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Kristo amefanywa kwako hekima itokayo kwa Mungu. Maana yake Kristo amefanyika kwako ufahamu wa tofauti, extraordinary comprehension, extraordinary understanding. Amefanyika ufahamu sio wa kawaida kwenye maeneo mbalimbali ya kimaisha. Ndio maana mnajuaga ninyi, mtu akiokoka kwenye familia anaweza kuwa ni mtoto mdogo, lakini kwenye kila kikao japo hana hela mtamtaka. Kwa sababu baada ya kuokoka kuna ufahamu fulani wago unaingia kwenye roho ya mtu sio wa kawaida. Amefanyika ufahamu wa tofauti. Unaanza kuyaona mambo kwa namna tofauti, unaanza Kiingereza nasema comprehend. Unaanza kuyafahamu mambo, kuyatafsiri mambo kwa namna tofauti, na maisha yako yanaanza kubadilika kutokea hapo. Jesus. Kristo Yesu ni ufahamu wa tofauti kwenye mambo mbalimbali ya kimaisha, kuoa na kuolewa, kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo la maisha ya mwanadamu ana fit. Na ndio maana Biblia inasema kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7, bora hekima jipatie hekima, na katika mapato yako yote jipatie ufahamu. Kiingereza inasema wisdom is a principal thing, therefore get wisdom. Kiingereza nasema hivi, hekima ni kanuni ya maisha, kwa hiyo pata hekima. Tukisema kanuni maana yake hauiepuki, unaitaka kwa lazima. Tukisema kanuni maana yake ni maarifa, ni ufahamu uliothibitishwa ambao umewapa watu matokeo zaidi ya moja na zaidi ya maeneo mawili tofauti. Umetoa matokeo ya mwendelezo. Kristo Yesu ni matokeo ambayo tuwezi kuyakana. Alisema yule kipofu, na alikuwa kipofu, na sasa hivi naona. Kwa hiyo maana yake mnaweza kumkataa, lakini matokeo hamwezi kuyakataa. Ninakumbuka maisha yangu yalivyokuwa mimi, nakumbuka. Na hakuna mtu angebadilisha maisha yangu. Sikuwa kurudi nyuma tena. Waza, ningeenda chuoni na ile tabia, nisingekuwa hivi leo. Ningekuwa nimeshamalizika. Lakini ndo nilija kugundua Kristo Yesu ni namna sahihi ya kufanya maamuzi kwenye maisha. Ukimkosa Kristo, ukimkosa Yesu, umekosa hekima itokayo juu. Na umekosa ufahamu wa tofauti kwa habari ya maisha. Walikuwa wanakuambia ukikaa nyumbani, ukakaa unaomba na kusoma, unapoteza muda. Ukitembea mtaani ndo maisha yenyewe. Cheki waangalia wanaotembea mtaani kama wanayo maisha. Kristo Yesu ndio hekima itokayo juu. Na unaitaka? Hebu some kitabu cha Jesus Christ. Ni Wakorintho wa kwanza. Bwana kuangalizia mstari chapter. Holy Spirit. Sura ya kwanza mstari wa 24. Hiyo hiyo mstari wa 24. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Sasa kusoma mchungaji. Biblia inasemaje?
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24.
Sura ya kwanza mstari wa 24.
Inasema, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo.
Kwa Yunani, Ni Kristo. Hem, sema kwa sauti, ni Kristo.
Ni Kristo.
Aha, endelea.
Nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Alafu kwa hiyo upasi kuhangaika kutafuta nguvu za Mungu za kushinda baadhi ya vitu. Wala upasi kuhangaika kutafuta hekima. Ukimpata Kristo, umepata nguvu za Mungu, umepata hekima ya Mungu.
Na umepata hekima. Amen.
Watu wakakora tuko pamoja lakini vijana wakakora tuko pamoja lakini yaani tayari umepata package mbili kwa wakati mmoja. Kristo ni hekima ya Mungu na Kristo ni nguvu za Mungu. Thank you Jesus. Hebu nisaidie kuandika kitu kingine. Andika. Hekima ya Mungu ni mtizamo wa juu juu ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Hekima ya Mungu ni mtizamo wa juu juu ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Unahitaji mtizamo wa juu kwenye mambo mbalimbali ya kimaisha, unahitaji Kristo. Kwa sababu Kristo ni hekima ya Mungu. Na kama ni hekima ya Mungu, hekima ya Mungu ni mitizamo ya juu, mtizamo wa juu juu ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Toka nimempata Kristo nikagundua ya kwamba vitu vyote vizuri ambavyo tunaviona duniani ni kwa ajili yetu. Biblia inasema all things are yours. Vitu vyote ni kwa ajili yenu. Paulo anawaambia Wakorintho vitu vyote ni kwa ajili yenu. Dabara. Ni mitizamo wa juu, ni mtizamo wa juu juu ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Huwezi kuwa na Kristo na ukawa na mtizamo wa chini. Ukiwa na Kristo unakuwa na mtizamo wa juu. Unaanza kuishi maisha ya juu. Toka nimempata Kristo nimeanza kuona maisha ya juu ni fungu langu. Maisha makuu ni fungu langu. Kesho kubwa ni fungu langu. Toka nimempata Kristo. Siwezi mtu akapita na gari hivi nikasema kwamba yani I say, yani what a brother na enjoy kweli. Ningekuwa na gari kama hii. No way. No way. Ukishampokea Kristo utagundua mtizamo wako unabadilika, unagundua haya mambo ni ya kwangu tu. Kama halijapatikana leo litapatikana tu. Yaani ni sehemu ya maisha yangu. I don't even struggle. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Ni kusurprise kitu hapo. Mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Biblia inasemaje? 21.
Biblia inasema mstari wa 21.
Aha. Ndio.
Basi mtu yeyote na asijisifie wanadamu,
Mtu yote na asijisifie wanadamu. Alafu
kwa maana vyote ni vyenu.
wala usio kasema hivi nina kakangu mmoja yuko Ikulu, sio nina mjomba wangu ni waziri, oh, sio nina nani ni mbunge.
Paulo anasema vitu vyote ni kwa ajili yenu.
Yes.
Labda kama mjelewa watu wakakona. Vitu vyote ni kwa ajili yenu. Haijaweka ni vitu gani? Kwa maana yake hakuna haja ya kufika mahali ukaangalia gorofa ukasemaje, ni watu wengine wamejaliwa neema. Hakuna kujaliwa neema. Ukimpata Kristo utagundua vitu vyote ni kwa ajili yako. Endelea kusoma.
Kwamba ni Paulo, au Apolo, au Kefa, au dunia, au uzima, au mauti.
kwamba ni Paulo kwamba ni Pastor Chazi au Pastor Ibra, au dunia, au uzima, Ukiamua kufa pia tena mbinguni,
au vile vilivyopo sasa, au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu.
au vilivyoko sasa, hata vile vitakavyokuwako, Ya, vyote ni vyenu. Hapa anazungumza na kanisa, anazungumza na watu waliozaliwa mara pili. Namna ya kumiliki vitu vyote ni kumpata Kristo. Namna ya kumiliki vitu vyote, kwa sababu yeye ndio hekima itokayo kwa Mungu. Na hekima itokayo kwa Mungu inakupa mtizamo wa juu juu ya mambo mbalimbali ya kimaisha. Ukiangalia unasemaje, hiki ni cha kwangu. Hata kama hakijaonekana sasa hivi, nipe muda tu, utakiona kwenye maisha yangu.
Amen.
Unajua wachungaji wengi wanahangaika, wanafanya fundraising, washirika wanunulie magari. Jamani, jamani, jamani. Mchungaji anahangaika, kaita sijui watu 20. Wewe nisaidie, mnakubalije mchungaji wenu atembee bila gari, eh? Wewe toa milioni 1, wewe 500,000, wamnunulie mchungaji gari. Mchungaji anahangaika apate gari. Mimi nilisoma huo mstari. Biblia inasema kwa vitu vyote ni kwa ajili yenu. Natoka hiyo siku nikaanza kuchagua vizuri zaidi. Yeah. Sababu vyote ni vya kweli. Na nikagundua kwamba magari ni kwa ajili yetu. Nyumba nzuri ni kwa ajili yetu. Watoto wazuri ni kwa ajili yetu. Wewe siwaga ukipata mimba unaanza kuwaza hivi mwanangu atakuwa na kichwa kikubwa au atakuwa mwekundu sana. Hizo shida nyingi unazo kwa sababu huko ndani ya Kristo. Siku ukiwa ndani ya Kristo unagundua watoto wazuri ni kwa ajili ya nani? Ya kwako. Ay. Na mambo mengi ya kusema lakini naomba nipige hatua. Kingine, hekima ni uwezo wa kujua nini ufanye na nani na ufanye wapi. That is wisdom. Kristo amefanyika hekima ya Mungu ili ujue nini ufanye. Nilisema mwanzoni, wapi ufanye na ufanye kwa namna gani. Yes. Hiyo hekima unakuwa nayo. Anakuja kijana wa kiume anakuambia nataka nikuoe, ukimwangalia tu hivi, yaani hata bila ushauri, bila kwenda kumwambia mamako mzazi, unaona shida tu hapo. Yaani anaweza kuja mtu pia ukimwangalia, roho yako inakwambia this is the right man. Sababu ukiwa na hekima ya Mungu, ukiwa na Kristo, unakuwa unajua nani mke wako. Alafu kingine, ili niende nipige hatua, ni uwezo wa kuishi kwa amani, kwa upole. Hekima ya Mungu manake ni uwezo wa kuishi kwa amani, kwa upole, alafu tayari kusikiliza maneno ya watu. Nitakufundisha tu, kuna mstari mmoja maalum sana. Yakobo sura ya 3, mchungaji nisaidie kusoma mstari wa 13 hadi mstari wa 18. In fact, hiki kitabu cha Yakobo nitaomba nisome mwenyewe taratibu wakati nafundisha. Yakobo sura ya 3 mstari wa 13. Naomba kila mmoja inua kichwa chako nitazame wakati nasoma. Biblia inasema hivi, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Anauliza swali. Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri, kwa upole wa hekima, kwa upole wa hekima. Kila mmoja nisikilize. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake, aonyeshe ndoa yake, aonyeshe uchumi wake, aonyeshe kazi zake, aonyeshe biashara yake, tena kwa mwenendo wake mzuri, nyuma ya kile anachokifanya, na katika upole wa hekima. Kuna kitu tunakiita meekness of wisdom, katika upole wa hekima. Alafu mstari wa 14, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu. Mwanamke kama una wivu, ukimwona mume wako amesimama na binti mmoja hivi tu wanasalimiana, usiku amkai, maswala 10,000. Yaani mume wako kaenda chumbani uko naye, ni nani? Niambie ni nani? Akirudi kwenda kwa anambia niambie ni nani? Mbona ulikuwa unamsogelea karibu?
Mbona nilikuwa namsisitiza sana? Mkiwa na wivu wenye uchungu, eh? Mwanaume kufanya kazi kidogo, unarudi nyumbani kuchungulia. Kiwango ametoka hajatoka. Unamlinda, hutaki achukuliwe. Mkiwa na wivu wenye uchungu, ala la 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 la, na ugomvi mioyoni mwenu, alafu msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Maanake you don't have wisdom, hamna hekima. Leo kusoma maandiko kwamba ukiwa na wivu, ukiwa na uchungu, ukiwa na ugomvi, maanake una hekima. Sababu kwa nini mnagombanaga kwenye maisha ni kwa sababu hauna hekima. Kwenye ndoa, vijana umeoa, yani ni mechi jumlisha mechi humo ndani, mechi jumlisha mechi, hamuelewani, eh? Message ikiingia kwa simu ya mume wako midaka, nani anatuma muda huu? You don't have wisdom. Huna upole wa hekima, hujatulia kwa kifupi. Alafu unakuta mtu amemtumia message anaambiaje? Niambie wangu. Naambia nani huyu wa kwako? Nani huyu wa kwako? Huna hekima. Nisikilize mimi, huna hekima. Imesema mkiwa na wivu, maanake hamna hekima. Hata ungemwambia huyu ni nani, msingefikia kwenye mwisho mzuri. Kuna namna nzuri ya kushughulika na jambo. Haya, mstari wa 15. Habari njema. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, yani kama ina wivu, ina ugomvi, bali ni ya dunia na ya tabia ya kibinadamu na ya kishetani. Hii kitu ilinishangazaga sana. Hekima zenye wivu, hekima zenye ugomvi, hekima zenye mashindano. Biblia inasema hivi ni hekima za kidunia, haitoshi. Ikasema ni hekima za kibinadamu, haitoshi. Ikasema ni hekima za kishetani. Maana yake hekima ya kibinadamu ni hekima ya kidunia, alafu ni hekima ya kishetani. Hiyo mtu hawezi kufanikiwa kwa jambo lolote. Anaendelea kusema hivi, maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya, imesema Biblia. Kwa mambo haya yakiweko kwako, maana yake hiyo ni kitu ya kishetani, ni kitu ya kidunia, ni kitu ya kibinadamu. Mstari wa 17. Ayayaya. Lakini hekima itokayo juu, na tunaona Kristo alifanya kwetu hekima itokayo, sema amen kwa sauti. Ayayayayaya. Habari njema. Tumesoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30 ya kwamba alifanywa kwetu hekima itokayo juu. Na hapa anasema lakini hekima itokayo juu ina sifa ya kwanza, kwanza ni safi. Kwa maana yake ukiona kijana wa kiume anaishi maisha safi, ujue amempokea Kristo, hekima itokayo juu. Amechagua uchaguzi sahihi, amefanya maamuzi sahihi. Nisikilize kwa makini, nitazame kila moja. Alafu mbili, tena ni ya amani. Ukiona mtu anaishi maisha yasiyo na amani na utoshelevu, yasiyo na utulivu, ujue anakosa hekima itokayo juu. Nenda kaangalie shida iliyoko kwenye jamii ni pressure. Mpaka watu wenye miaka 30 na kitu wana shida ya pressure. Shida ni nini? Watu wengi kinachokosekana kwa pressure za siku hizi, anapata mtu mwembamba kama mimi, mpaka unajiuliza maswali, hii pressure ni pressure au ni kitu gani? Kwa sababu ni mwembamba kama mimi na pressure naye. Watu wengi wanateseka na pressure miaka leo, ni kwa sababu amani hakuna. Watu wengi wanakufa sio kwa sababu magonjwa yana nguvu, ni kwa sababu ndani pana michafuko mingi. Anasema hivi, hekima itakayojua mimi ni Kristo ina amani, ni ya amani. Yaani maana yake ikiwa mahali pana amani na utoshelevu, na hapo ndipo tunapata maisha marefu pia, pana amani. Alafu kingine ya upole. Kwa maana yake ukimpata Kristo unapata kitu cha upole. Alafu nyingine, tayari kusikiliza maneno ya watu. Hekima itokayo juu inasikiliza maneno ya watu. Alafu kingine haina fitina. Alafu kingine haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani, ambao wamepokea hekima itokayo juu. Kwa tumeona jambo la kwanza, Kristo Yesu amefanya kwetu hekima itokayo juu. Na hii inakusaidia kwenye kila engo ya maisha, kwa sababu hekima ndio kanuni ya maisha. Utajua kuchagua kwa usahihi. Nimekufundisha vitu vingi. Utachagua, utaweza kuamua kwa usahihi, na hii itakusaidia. Jambo la pili, andika mbili kubwa, mbili ya herufi kubwa, mbili ya herufi kubwa. Alifanyika haki, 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 haki. Alifanyika haki. Na mnisikize vizuri, kwa sababu hapo kwenye haki nataka nizungumze vitu fulani vya muhimu sana.
Kuna mistari kadhaa inayozungumzia haki. Mstari wa kwanza andika Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Alifanyika haki. Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Ananisaidia kusoma mchungaji. Alifanyika haki. Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Nisikilize kwa makini kila mmoja. Kila mmoja. Nisikilize. Biblia inasemaje?
Warumi 5:17 Inasema, Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja.
Warumi 5:17. Yes. Ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Alafu zaidi sana
Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema
ni wale wanaookoka. Wanaookoka ndio wanaopokea wingi wa neema. Nisikizeni kila moja. Naomba attention. Wapokeao wingi wa neema ni wale walioipokea kazi ya msalaba, waliookoka. Wapokeao wingi wa neema na nini?
Na kile kipawa cha haki.
Na kile kipawa cha haki. Kwa hiyo maana yake kila aliyeokoka amepokea kipawa cha haki. Amepokea zawadi ya haki. Alafu kwa wingi wa neema na kipawa cha haki kuna kitu kinatokea hapo mbele. Biblia inasemaje?
Watatawala katika uzima kwa yule mmoja.
Kwa yule mmoja ambaye ni Kristo.
Yesu Kristo.
Aliyefanyika kwetu hekima, aliyefanyika kwetu haki. Sasa kwa sababu, nisikizeni, kwa sababu wamepokea haki, kwa ile haki wanatawala katika maisha. Kwa maana yake namna ya kuwa juu na kutawala katika maisha ni kupokea haki, kwa sababu haki inakusaidia kuishi juu na kutawala katika maisha. Kumbe haki sio kitu kidogo. Mnisikilize watu wa Kakola. Kumbe kupewa zawadi ya haki sio kitu kidogo. Mnisikilize tena. Kumbe kupewa zawadi ya haki sio kitu kidogo. Unapewa zawadi ya haki ili utawale katika maisha. Na ukiangalia mtawala mkuu ni Mungu, na Mungu ni haki. Anaitwa Mungu wa haki. Kinachomfanya Mungu atawale katika maisha ni haki. Biblia inasema hivi, haki huinua taifa. Nafikiri Mithali 14:34. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Haki huinua taifa. Kwa maana yake mtu anapokuwa ni mtu wa haki anatawala. Umeona kuna watawala watu wanawakataa kwa sababu haki hakuna. Ila kuna watawala walipokelewa kwa sababu haki ilikuwepo. Kwa maana yake kumbe kinachotawala, bwana pastor, tumepata siri leo, ni haki. Kwa sababu ukiangalia, angalia kwenye nchi ya Nepal, nini kinatokea kule? Mtawala aliyekuwepo kule alikuwa atawali kwa haki. Ndio maana amepinduliwa mpaka na mke wake ameuawa. Leo amekufa, lakini wakati wanapiga maisha walifikiri ya kwamba wamefika. Leo nchi imegeuka, haki haikuwepo. Nisikilizeni vijana, ukitaka kuwa na maisha yenye mguso kesho, maisha ya maana kesho, unataka zawadi ya haki. Pata ufunuo wa haki. Nisikilizeni, ujanja na usela havijawahi kumpa mtu maisha. Nenda kawaangalia wasela walivyo, wanafananaje. Alafu waangalie basi, usiwe mjinga. Kabla ya kumfuata mtu mcheke alivyo. Kabla ya kujifunza kwa mtu mwangalie alivyo. Angalia kama maisha ya haki yako mahali fulani, utaona kuna utawala, utaona kuna ukuu fulani, utaona kuna baraka fulani. My good God. Wapokea wingi wa neema na kipawa cha haki watatawala katika maisha. Kwa maana yake mtu akiwa ni mtu wa haki atatawala katika maisha. Kwa hiyo zawadi ya haki inakupa kutawala katika maisha. Ungeandika hiyo point, ingekuwa ni baraka kwa notebook yako. Ulipewa zawadi ya haki ili utawale katika maisha. Uovu unawashusha watu chini, uovu unawaweka watu chini, lakini haki inaweka watu juu. Arabashanda rabakosa. Ayayayayaya. Nashangazwa na hiki kitu ya kwamba inatangulia haki afu inafuata utawala. Kwa maana yake kama hakuna haki hakuna utawala. Hey, hata viongozi wa kisiasa akipoteza haki anakosa qualification za kutawala. Wanakukataa watu sio kwa sababu wanakuchukia, ni kwa sababu hakuna haki. Haki ingekuwepo wasingekuwa na shida na wewe. Kwa sababu mimi nasema waliopokea kipawa cha haki watatawala katika maisha kwa yule mmoja. Huo ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili wa Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Nisaidie kuandika kila moja. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Karabashanda rabakos. Muda si mrefu tutaanza kuomba na watu.
Likarabashandara.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21.
Sura ya 5 mstari wa 21. Biblia inasemaje?
Yeye asiyejua dhambi,
Nisikilizeni watu wa Mungu. Yeye asiyejua dhambi ni nani hiyo? Tunamzungumzia Kristo aliyefanywa kwetu haki.
yes,
Yeye asiyejua dhambi. Ehe.
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Sikiliza haya maneno. Sio yeye asiyefanya dhambi, sio yeye ambaye hakuwahi kufanya dhambi. Inasema yeye ambaye hakuijua dhambi.
Yes.
Sababu kwani Yesu aliishi maisha ya mguso duniani na baadaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ni kwa sababu alikuwa haijui dhambi. Asiyejua dhambi, jambo la ajabu, alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Endelea. Aha.
Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Ah! Ay. Ngoja niwaambie siri, niwaambie siri. Niliposomaga mstari, nilikiri hivyo pastor miaka zaidi ya 3. Huo mstari. Nilikuwa nakiri hivi, I am the righteousness of God in Christ Jesus. I am the righteousness of God in Christ Jesus. Nikiamka asubuhi kabla ya kuanza kufanya mambo, I am the righteousness of God in Christ Jesus. Mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Nikiamka kila asubuhi nilikuwa nasema mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. So unashangaa unasema hivi, mbona huyu mtu anafanya mambo kwa ubora eti? Kila kifanya kinapata kibali. Kila kifanya kinakuwa ni chema. Eh? Kila tendalo linakuwa ni jema. Mungu mwenyewe baba yako ambaye ni haki, Biblia inasema hivi, alipoumba vitu vyote aliona kuwa ni vibaya au ni vyema?
Ni vyema
Mnijibu watu wakakola. Mkiwa mmechoka, mlisema ya kwamba nafundisha kidogo, ila sasa hivi nimeshaanza kwenda nyumbani. Na mimi naambia na dakika kadhaa mbele. Inataka capacity kusikia, yani akili ilisikia kwa mfululizo. Yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yangu. Alifanyika dhambi kwa ajili yako, ili mimi na wewe tupate kuwa. Tena hapa imepanda kiwango, najua. Hapa isemi tupate kupokea kipawa cha haki. Hapa inasema tupate kuwa.
pate kuwa.
Hasa hiki sio kipawa cha haki, hiki ni kuwa.
Okay.
Unakuwa haki yenyewe. Hili ni jambo la ajabu. Nilipojua ile siku ya kwamba nimekuwa haki, sio nimepokea kipawa, sio zawadi ya haki, mimi ndo nimekuwa haki. Yaani ukitaka kujua haki ya Mungu ikoje, huhitaji kuwapa haki ya Mungu tena. Mimi ndo haki ya Mungu yenyewe. Unaona Wakristo alivyo. Ndio maana Biblia inasema hivi, usiape kwa mbingu wala kwa nchi. Ni kwa sababu unaapa vipi? Ukisema haki ya Mungu tena unamaanisha kwamba ndo mimi. Upate kuwa haki ya Mungu. Mimi ni haki ya Mungu. Siwezi kumwambia mtu haki ya Mungu tena. Mimi ndo haki ya Mungu. Kwa hiyo ukinisikia naongea ni kweli naongea. Ukinisikia naongea ujue ni haki naongea. Ukinisikia nafanya ujue ni haki nafanya.
Amen.
Mtu yoyote anayejijua ni nani baada ya kuokoka hawezi kujitetea mbele za watu. Akisema sijafanya amemaliza. Basi, kwa sababu yeye ni haki ya Mungu. Kai tupate kuwa haki ya Mungu. Nilianza kukiri hivi. Nilisikia ushuhuda mtumishi wa Mungu mmoja yuko Singapore, anaitwa Joseph Prince. Sema alikuwa anafundisha ile somo la haki ya Mungu, kipengele kimoja tu cha haki ya Mungu. Akiwa anafundisha kwamba haki ya Mungu ni asili ya Mungu yenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe ni haki. Kwa hiyo righteousness is the person of God. So he is righteousness. Sio kwamba ana tabia ya haki. Yaani Mungu mwenyewe ni haki. Kama jinsi ambavyo wewe ni me na yeye ni ke. Identification ya Mungu ni haki. Utambulisho wa Mungu ni haki. Sasa akafundisha akasema, kama mtu ana shida ya ulevi, ukiokoka ukaanza kusema mimi ni haki ya Mungu katika Kristo, unajaribu kusema kitu gani? Asili ya Mungu iko ndani yangu. Kijana mmoja alikuwa ni mlevi, akakaa nyuma akasikia sema kwamba namna kuacha ulevi ni kuanza kuamka asubuhi nasema mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Ndio hiyo tu. Inakuwa imeishia pale. Okay. Akaanza kukiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hakuna ugonjwa, nisikilizeni kwa makini, hakuna ugonjwa unaweza kumua Mkristo. Issue ni kwamba zile asili mnakuwa mjaziamsha. Unaweza kuidharau petroli, tukakumwagia hivi chupa kama hii, tukakumwagia ukaloa, alafu ukasemaje, mnasemaga petroli inaua. Inaua wapi? Inaua wapi? Mbona hainiui hii? Mpaka ukatucheka. Tutakapowasha njiti tukaipa moto, tukakusogezea kidogo, ndio utagundua petroli sio mjomba wako wala kwa ndugu yako. Itakulipua mara moja na itakumaliza. Manake una asili ndani kama hiyo.
Shetani amekukumbatia mpaka pepo limekukalia mgongoni. Unajua watu wanaoumwaga migongo wanasikia najisikia mzito upande huu, umekaa na nyani, yani nyani amekaa hivi kichwa. Ulimwengu wa roho hamfahamu. Yaani utakuta unasema hivi najisikia mzito, yani ni kama sio mimi. Umebeba kama mtoto humu, linyani umelibeba hivi. Haya, unasema hivi najisikia miguu mizito huku. Kuna vitu unavibeba vinatembea na wewe. Ila siku tumekuambia asili yako, alafu kaifietua kwa kusema mimi ni haki ya Mungu, ndo siku pepo nasemaje? Nani kamwambia? Lakaa pembe, nani kamwambia? Ya. Unajua pastor, hivi ninavyoongea hivi, kuzimu inapataga shida mno. Hivi, yaani ukiwa unaongea hivi vitu, kuzimu inapata shida kuliko kuongea aina za majini. Ningekuja hapa kuongea aina za majini, shetani angekuwa ananiambia aje, ongeza dakika. Au tunakuongezea dakika na watu hawawezi kusinzia. Ndio maana ukianza kuongea roho za mizimu, Wakristo wako wanatoa macho hivi. Kusinzia asinzii hivi. Ukianza kuongea majini, kwanza aje hapa mtu aanze kuongea aina za majini. Niliokoka, nilikuwa nafuga majini, nashangaa mtu anatoka macho hivi. Unajua kuna watu wanainuka hapa kwenda nyumbani kwa sababu nazungumzia asili zao. Ila mkera. Ila pangekuwa mtu hapa anazungumzia aina za majini, haendi nyumbani atakumbuka saa 3. Ni kweli nawaambia, haya mambo ni ngumu kuingia. Na nisikilize, tutalazimisha mpaka Yesu atakaporudi. Kiasi ambacho Yesu aje kusema una deni mwanangu. Ni wao walikataa. Siku moja nimemkaribisha mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anasema kwamba aliwahi kuwa shehe. Alafu baadaye akaokoka. Akaanza kuongea aina za majini madhabahuni. Sikurudia tena pastor kumkaribisha mtu kufundisha nisiyejua atafundisha nini. Ilikuwa mara moja kwenye maisha yangu. Ile siku nilibadilisha mapozi zaidi ya 10 kwenye kiti. Na kaa hivi naangalia hivi, semaje Mungu saidia. Hii ibada inaisha saa ngapi? Jamaa alizungumzia aina za majini madhabahuni. Washirika sasa cheki. Hawanisikilizaji hivyo nikiwa nafundisha mambo ya maana. Ila wamekaa wanaangalia hivi. Hawaangalii saa. Watu wa Mungu, shetani amefanikiwa kuwafanya watu waache mambo meja ya muhimu, alafu wazingatie vitu ambavyo sio vya muhimu. Ukimpokea Kristo unapokea haki ya Mungu, unakuwa haki ya Mungu. Hasa zaidi sana Wakorintho wa kwanza 1:30 inasema amefanywa kwetu haki itokayo kwa Mungu. Nisaidie kuandika mambo yafuatayo. Matatu tu yanatosha kwa siku ya leo. Haki ni asili, ni nafsi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapopokea haki, maana umepokea uungu, umepokea asili ya Mungu. Yaani ni kalamasko vila, ni kama Mungu amejitoa fotokopi. Hiyo fotokopi inatembea kakola. Ni asili ya Mungu mwenyewe. Kata kata labaya. Nimesema kesho, najisikia upako na nimesema kesho patakuwa na ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kesho watu watajaa Roho Mtakatifu mpaka walale hapa. Ukristo wa mazoea utafia kesho. Kwenye ibada ya kesho. Nitaweka mikono haya ambaye nimeyasema yatakuja kwako pia kama uambukizo. Maana wakati mwingine unaweza kuongea na ukachoka na akatoka hivi. Ila atakuja kuyaingiza kwa lazima. Utashangaa unaanza kuishi maisha mengine na sio sela. Kesho tutakuwa na hiyo ibada. Haya ni asili ya Mungu. Nimesema haki ya Mungu manake ni asili ya Mungu mwenyewe. Ya. Kwa hiyo manake akisema amefanywa kwetu hekima, amefanywa kwetu haki, manake amefanywa kwetu asili ya Mungu. Amefanywa kwetu asili ya Mungu. Ili sisi tuache kuishi kama wanadamu. Unasikia kwa wanadamu wanasema hivi, sisi ni wanadamu. No. No, sio kila mtu mwanadamu katika wanadamu. Naweza kuwa mwanadamu kwa jinsi na tafsiri ulionayo ya kwamba huyu ni mwanadamu kwa sababu ana damu, ana nyama. Lakini sikilize, kuna wakati fulani akina Paulo alienda mahali fulani. Wale watu walipoona akina Paulo wanafanya baadhi ya mambo wakasemaje, miungu imetujia katika mfumo wa kibinadamu. Sio kila mtu ni mwanadamu. Yes. Kama jinsi ambavyo pana majini yanatembea barabarani kama watu, vivyo hivyo pia inaweza kuwa kuna miungu inatembea kwenye barabara za Kakola kama watu wa kawaida. Sasa haya masomo ya ninyi miungu tuyaache, maana unaweza kufukuza watu. Wewe sio wa kwanza kushangaa Wayahudi wamemwambia Bwana Yesu, Kwa mambo mazuri unayoyafanya hatuna shida na wewe, ila kwa kujifananisha na Mungu hiyo ndio shida ya kwetu na wewe. Yesu akamwambia, mimi nawashangaa sana, kama aliwaita miungu walioachiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Maana yake maandiko hayabadiliki, akisema amesema, na maandiko hayawezi kutanguka. Alafu ninyi mnashangaa mimi kujiita Mungu, mnashangaa mimi kujiita mwana wa Mungu. Maana yake mbinguni ukisema hivi unamkufuru Mungu ukisema sisi ni miungu, na Mungu anakushangaa, anasema na mimi nakushangaa kwa sababu hujafundishwa. Okay, tuyaache hayo. Tuende kwenye point kwamba haki ya Mungu ni asili yangu. Mbili, andika, haki ni uwezo wa kusimama mbele za Mungu pasina hatia yoyote ya dhambi wala kosa. Ni uwezo wa kusimama mbele za Mungu pasipo hatia yeyote ya dhambi wala kosa. Uwezo wa kusimama mbele za Mungu pasipo hatia yoyote ya dhambi wala kosa. Unaposimama ukasema, Baba, katika jina la Yesu naamuru kitu kibadilike sasa, wanasema hivi, ni nani anamwamurisha Mungu? Hujui. Tunaposema haki ya Mungu, maana yake huyu mtu amepewa uhalali wa kusimama mbele za Mungu kwa ujasiri bila hatia ndani ya moyo wake na bila hukumu ndani ya moyo wake. Nisikilize, unaweza kwenda mbele za Mungu tena akakwambiaje, toka lini umeanza kukemea dada? Toka lini umetoa watoto wangapi mimba? Unajikumbuka wewe? Alafu ukikumbuka haya mambo unasemaje? Mungu naomba unirehemu kwa damu ya Yesu wakati ulikuwa unakemea. Nisikilize, kuna watu tena amewachezea wewe michezo, akienda akaanza kukemea kwa jina la Yesu, shetani unaachilia maisha yangu. Sasa anamwambiaje? Wewe uliye mzinzi wewe, unakumbuka umelala na wanaume wangapi? Nisikilize, kama umeokoka na uliwahi kuwa malaya, uliwahi kuwa unadanga, uliwahi kufanya mabaya na maovu ya kila namna, unaposimama mbele za Mungu, Mungu haoni hata doa, hata doa, haoni kosa lolote. Sasa tunaposema haki, maanake ni kusimama without any sense of guilty or condemnation. Bila hiyo kitu anashindwa kusimama mbele za Mungu kwa ujasiri, kwa sababu hajijui ya kwamba Mungu amemfanya kuwa haki. Haki ni kusimama kwa ujasiri. Unapoona mimi naombea watu hapa na amuru ya mapepo, ni kwa sababu naona hiyo kitu imeshajitengeneza ndani yangu, siogopi. Kuna wakati ni kama unamwambara si mtu madhabahuni, watu wamekaa wengi wanasikiliza, alafu nina mtu anakuja, washirika ambao ni wa ABC wanajua, mtu anakuja ana shida, unamwona hawezi kutembea, alafu namwambia wewe uliyekaa naye ondoka haraka sana, ondoka haraka sana, kimbia nje. Alafu nashangaa mtu anatingishika chini, mapepo anaanza kupiga kelele na kuondoka. Wewe ujasiri nimeutoa wapi? Nimeutoa wapi? Nilipokuwa nakiri mara nyingi mimi ni haki ya Mungu, ikaumbika ndani yangu. Na uwezi kuniambia wewe mchungaji unakemea hasira wakati jana ulimkemea mke wako. Shetani anavuta bangi na hizo bangi haziko hapa Tanzania. Shetani ni mvuta bangi na hizo bangi haziko hapa Tanzania. Ni mvuta bangi kwa sababu unaweza kukemea kitu akamwambiaje? We! Angalia hasira yako ulionayo, angalia So unapokuwa haki ya Mungu unaanza kusimama mbele za Mungu kwa ujasiri. Sema amen kubwa. Jambo la mwisho leo natakuwa nimeshafunga hapo. Haki ni uwezo wa kutenda kwa usahihi. The ability of doing right things. Ability of doing right things. Uwezo wa kutenda kwa usahihi. Hiyo tunaita ni haki. Kwa tunaposema wewe ni haki ya Mungu, maana yake umepewa uwezo wa kutenda kwa usahihi. That is very powerful. Mimi kila wakati niko sahihi. Unaweza kusema kwa mtumishi, acha dharau mtumishi. Kila mwanadamu anakosea. Mungu amekupa uwezo wa kufanya kwa usahihi. Kwa nini mchungaji tunakufuata? Ni shauri, ni shauri. Laiti wangejua walichokipokea. Wamekuwa haki ya Mungu, wamepewa uwezo wa kufanya kwa usahihi. Mtu mmoja alinifuata akaniambia hivi, niombee roho ya hasira initoke. Nikamwambia hivi, kabla sijakuombea, naomba nikupe habari njema. Kristo Yesu alipofanyika kwako, amefanyika kitu kikubwa sana kiasi cha kuiambia hasira, huwezi kukaa na mimi. Nikamwambia hivi, Kabla ya kukasirika, hakuna mawazo yanakujaga ndani yako. Anasema hey, yanakujaga ndani yangu. Unaweza kuiambia mawazo, mimi ni mtu mpya, na yakatulia pale pale na usikasirike. It's very simple. Umeshapewa uwezo wa kufanya kwa sahihi. Sikiliza, vijana mlioko mahali hapa, kabla ya kumkoromea mke wako, kuna uwezo umepewa wa kuongea naye kwa upole. Yaani huo uwezo umeshapewa huko ndani. Unaweza ku exercise na mke wako akaishi nawe na akakuheshimu kama baba. Eh? Naambiaga vijana wa kiume, mimi na miaka 35 tu, lakini mke wangu ananiona kama baba. Kuna wakati ananiita baba. Kwa sababu gani? Yaani akiniona hivi hanioni kwenye rika lake. Nimepewa uwezo wa kufanya mambo kwa namna sahihi. Akinisikiliza anajisikia vizuri. Akisikia ninavyoongea na watu anajisikia vizuri. Kuna uwezo umeshawekwa ndani yangu. Sasa haki ya Mungu maana ni Mungu ameweka uwezo ndani yako wa kufanya mambo kwa usahihi. Wewe ni kijana, utaanza kushangaa, unaamua kwa usahihi, unafanya mambo kwa usahihi. Kwa sababu ya hii, Kristo Yesu alifanya kwako haki. Hupaswi kuchanganya mambo kwenye maisha. Nisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Namaliza kwa maneno haya. Kristo Yesu alifanyika hekima itokayo juu, ili usiamue vibaya, ili kesho usianze kujuta na kusema mimi laiti ningejua. Bora ujue leo ya kwamba Yesu alifanyika kwako hekima ya Mungu. Hamna haja ya kusema laiti ningejua, laiti ungeniambia. Ndo nakwambia leo. Kristo Yesu alifanyika kwako haki ili upate uwezo wa kufanya mambo kwa usahihi. Utakuwa umechelewa sana kama umesikia hapa alafu kesho ukaja na matokeo mabaya. Weka mikono yako miwili juu kila mmoja. Mshukuru Mungu kwa maana ya kinywa chako kabla sijaomba na watu. Asante Yesu kwa kulifunua hili. Mwambie Yesu asante kwa kulifunua hili kwenye maisha yangu. Asante Yesu. Mwambie asante kwa kufunua akili zangu na ufahamu wangu. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Mshukuru Mungu kila mmoja. Roho Mtakatifu. Ay, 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 ay. Landorobos. I will say yes, Lord. I will say yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, I will say Malagadabagada. Yes, Lord.